Wamependeza hao. Hao wanaingia. Twende sasa. Ehe. Anaweka mambo vizuri. Wanataka wimbo wao, usiwauzi. Usiwauzi. Wanataka wimbo wao. Tumekuchagulia wimbo. Jiweke tayari, jiweke tayari, jiweke tayari. Haya sasa. Hiyo hapo inapigwa, tuingie. Vigelegele kwa Yesu. Vigelegele havitoshi, piga vigelegele kwa Yesu. Jamani, DJ, DJ, DJ. Jiweke tayari, jiweke tayari. Haya, tunaingia sasa. Tunaingia sasa. Vipi DJ? Vigelegele kwa Yesu. Atafute wimbo. Wanameremeta. Wanameremeta. Wakati unajiandaa vizuri, wimbo unatafutwa ili mambo yakae sawa. Haya sasa, vigelegele kwa Yesu. Tuingie wote kwa pamoja. Jamani. Hey. Aha. Wewe jamani, kanisa linaingia sasa. Ai. Aha. Hao. Hao. Wamependeza, wamependeza. Ai, ah. Jamani, wanapendeza. Hey. Wamependeza, wamependeza. Ai. Vigelegele kwa Yesu. Jamani, wamependeza. Kanisa linaingia kwa shangwe na bashasha na vigelegele, wakiwa na zawadi, wakiwa na zawadi. Ai. Jamani, zawadi ni raha sana. Haya, leo wakitanguliwa na mzee wa kanisa, Mzee Grace Mtinda, akifuatia na Thomas Agnes Balonge. Ai, vigelegele kwa Yesu wewe. Ah, hilo ni kanisa la Bwana wewe. Twende sasa. Jamani, mchungaji anateremka kuona watoto wanakuja. Jamani, mama mchungaji huyo. Hey. Vigelegele. Wewe. Vigelegele kwa Yesu.
Tucheze hivi. Vigelegele kwa Yesu. Jamani, jamani, huyo sina Samueli huyo. Mama WWK yao. Asante mzee wa kanisa Epafroditus. Tunaruka sasa, wanashangilia kwa Yesu vigelegele. Hao na vijana wa Yesu unawaona wamekamata zawadi kubwa. Vigelegele kwa Yesu. Najua baba unahitaji kula. Jamani, jamani, jamani. Vigelegele kwa Yesu. Jamani, wanacheza. Wanasema baba tunajua umekula. Jamani, ni raha sana. Ni raha sana. Hey, vigelegele. Twende wote. Twende wote. Twende wote. Twende wote. Ai, ai. Vigelegele. Haleluya, makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele, sema amina. Jamani, inafurahisha sana. Mnaona tabasamu hilo kwanza? Mnaliona? Jamani, mmeliona? Ah, inapendeza sana. Sasa kuna kawimbo tuwekee wakati wanatunza hizi zawadi. Umewaleta. Weka kawimbo cha kutunza hizi zawadi. Jamani, unaruhusiwa kumpiga baba. Vijana, angalieni. Kibega, kibega atakupiga hivi tata. Sema amina mahali ulipo. Wamama mpo? Kibega kwa mama, kibega atakupiga. Yaani leo umenifanya ninenepe. Piga Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Jamani, tunaanza kutunza zawadi alafu unaruhusiwa kumshika baba mkono. Wewe. Ah. Jamani, wimbo mzuri sana huo. Jamani, kuna nimenong'onezwa hapa. Mzee Grace, nimeambiwa nikukaribishe. Kuna neno unasema kidogo, halafu mambo yananyoka namna hii. Mpe maiki pale mzee wangu. Wekeni. Vijana wamesema baba. Yaani hebu isomeni inaitwaje hiyo? Usije ukasema Fina. Usije ukasema Fina. Nisaidie makofi. Hey, isome vizuri, kuna hata waijui. Waswahili wenzangu inaitwaje? Umeona hiyo?
Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mchungaji na mama mchungaji, lililopo mbele hapa ni kanisa la Saa ya Maombi na Maombezi, liko mbele yako kwa ajili ya kukutunza baba. Karibuni kwa ajili ya kumtunza baba.
Piga Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo, sema amina. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Jamani, na kawimbo kanapigwa. Zawadi ukitoa, tunaruhusiwa kumshika baba. Haleluya. Hey. Nataka kuona msururu unaanza huku kwenda hivi. Msururu uanze huku, huku. Tangulia wewe, tangulia huyu wa kwanza. Tangulia huyu wa kwanza, huyu hapa. Hey, uanze hivi. Ah, mpe mkono baba, mwambie baba ninakupenda. Mama ninakupenda. Wadogo zangu, kaka zangu ninawapenda. Jamani, hapendelei. Hey. Mungu wetu. Jamani, ni furaha kwa Yesu. Jamani, Mungu hapendelei eh? Mungu hapendelei. Hata ukileta nyanya moja anapokea. Mungu hapendelei.
Nilikataliwa na watu wote, nikaonekana
Hey. Wadogo zangu ninawapenda. Mungu aendelee kuwatunza.
amenipa kibali,
Unaponiona hivi furaha yangu ni nyinyi.
kanifuta machozi.
Baba yangu ninakupenda. Furaha yangu ni wewe kukuona ukiwa hai. Mama yangu ninakupenda na kuahidi nitakushonea kitenge. Aya. We mama wewe. Jamani, baba umenifunza mengi.
Nimeyapokea na kuyaishi. Leo najua Mungu apendelee. Jamani, wanakuja wapi vijana wa saa ya maombi na maombezi? Mzee mwenzangu, Mungu akubariki kwa huduma kubwa. Jamani, mama mchungaji, ninakupenda sana. Twende mzee wetu mzuri jamani. Kanisa linafurahi jamani. Twende. Ndio. Jamani, Mungu anafurahisha wewe. Vigelegele kwa Yesu. Hey. Ai. Hata kameramani anasema naijua huduma yako baba. Jamani, wewe. Wacha wewe. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Ai.
Daudi mchungaji asingevaa,
Halafu mpige Yesu makofi na vigelegele. Mshangilie tena Bwana Yesu makofi na vigelegele. Sasa mbona kikapu changu hapa cheupe? Haleluya. MC afute hata jasho jamani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati huu nitaiomba kwanza familia ya mchungaji pamoja na mchungaji. Nisubiri kidogo. Sawa. Nashukuru.
Haleluya kanisa. Naomba tusogee tuweze kupitia neno la faraja, maana tunamalizia.
Sogeni, sogeni. Bado tujamani tunamalizia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mchungaji wetu na mama mchungaji na familia yote tuliopo mbele zako, ndio kanisa hili la saa ya maombi na maombezi. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wenu, kwa yale yote mnaotenda. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Mungu azidi kuwalinda na kuwatetea na kuwapigania. Najua tulichotoa sio sawa na thamani ambayo mnaoifanya, lakini iko siku tutafanya kizuri zaidi, na Mungu awabariki. Tunashukuru sana. Na kanisa, nitaomba mwenyekiti wa mama aje atoe neno.
Piga Yesu makofi na vigelegele anaposogea mwenyekiti wa mama WWK. Anakuja hapa kwa ajili ya kutoa neno la shukurani kwa baba na kanisa pia.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa kweli ni siku ya furaha, ni siku ya pekee ambayo ni kwa ajili ya baba yetu na mchungaji pamoja na familia yake. Tunajua ni Mungu tu aliyemchagua akiwa ni kijana mdogo kumtumikia. Haleluya.
Amen.
Kama kanisa, kama kwa niaba ya kanisa na wamama pia tunasema asante baba kwa utumishi wako uliotukuka mbele ya kanisa na pia mbele ya Mungu. Mungu azidi kukutumia sawa sawa na mapenzi yake. Jina la Bwana lihimidiwe.
Piga Yesu makofi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Tungeomba na mshirika mmoja aje aseme neno kwa ajili ya mchungaji. Karibu Mama Grace uweze kusema neno.
Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo jamani. Vigelegele viko wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana Mungu kwa siku hii ya leo. Tunamshukuru sana Mungu. Baba, Mungu aendelee kukutumia. Nami natanguliza haya kwamba havitoshi ambavyo tumetoa, havina thamani kabisa. Ila tunazidi kukuombea na Mungu azidi kukutunza sana na familia yako. Amina. Mungu awabariki sana.
Amina. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Ongeza tena vigelegele. Basi kwa heshima na taazima, sasa nitaomba hicho kipaza sauti kitengenezwe vizuri. Tunataka tukipeleke kule ngazi kuu. Piga Yesu makofi na vigelegele. Yaani ni raha sana ukisimama, kwa sababu kitakachoongelewa hapa hakistahili mtu ukae. Hakistahili mtu ukae kwa sababu umemgusa Mungu. Nimepokea ahadi hapa ya bibi mmoja anaitwa Bibi Monica Mbega. Monica Mbega amesema amepata ujumbe na umemuingia moyoni. Amesema yeye atalitimiza hili kwa mapenzi ya Bwana. Anashukuru sana kwa kuwa mna moyo huo. Kwa hiyo amesema atalitimiza kwa mapenzi ya Bwana na amesema Mungu amsaidie. Kwa hiyo yeye amesema amepata hii taarifa. Kwa hiyo yeye atalitimiza kwa wakati wake, kwa kuwa yeye ni amekuja kama mgeni, lakini atalitimiza. Karibu baba kwa ajili ya kuongea neno kwa ajili ya kanisa. Karibu.
Asante sana. Basi kabla sijaenda mbali, ninao watoto, ninaye mke, Kwa hiyo nianze, mama ataangalia kama ataanza kuongea ama ni watoto waanze, halafu kisha nitahitimisha kwa dakika chache sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Seki William, nimeokoka nampenda Yesu. Ningependa kuwashukuru kwa kitu hiki mlichotuletea. Mbele ya macho yenu ni kidogo, lakini kwa Mungu ni kikubwa. Mungu akawazidishie pale mlikopunguza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Seka William, nimeokoka nampenda Yesu.
Pigia Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Yamesema hapana, nyinyi mkisema tu mimi narizika. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Mama atamsemea. Mama tulia bwana. Mwenzako anafurahia hapa, nataka nikanania funa. Twende.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Mimi niseme kwamba nina kila sababu ya kumshukuru Mungu, lakini kwa haya yote ambayo mmeyafanya kwa ajili ya familia yetu, lakini pia uongozi mzima wa kanisa kuanzia wachungaji, mzee wa kanisa, wazee wa kanisa na mashemasi, kiujumla kanisa zima, Mungu awabariki sana. Sisi tumepokea na Mungu awazidishie mara 100 pale ambapo mmepunguza. Si kwamba mnavyo vingi sana, ila ni lile tunda la upendo ambalo liko ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu awabariki sana. Kwa niaba ya familia yangu yote napenda kumshukuru Mungu kwa hilo. Amina. Amina.
Yesu makofi na vigelegele. Karibu baba. Basi ungeongeza viwango vya makofi na vigelegele.
Asante. Pigia Yesu makofi. Hebu nikuombe uketi dakika moja tu. Dakika moja. Kama naomba niazime dakika 5. Nikisema moja haitakuwa sawa. Naomba niazime dakika 5. Asante. Naomba hivi viti vitolewe kidogo.
Basi nisaidie mashemasi na vijana tutoe viti hivi na familia pia ikapumzike, kwa maana baba yeye atazungumza.
Sema jambo chache. Asante familia. Nataka niongee machache alafu kisha nikuombee, nikuache. Bwana Yesu asifiwe.
Nisaidie mashemasi wako wapi? Mashemasi.
Dakika 5 tu zitatosha. Ni mchungaji, ni vizuri nikakubariki na neno, si ndio mpendwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba asante. Naomba pia nikupe historia fupi sana ya maisha yangu na maisha yetu kwa ujumla juu ya familia hii. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani ndani ya hizi dakika 5 utaijua historia vizuri, alafu kuna jambo la kufanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Ilikuwa mwaka 2007 tarehe 3 mwezi wa 7 ndipo ambapo nilioa mke wangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Siku ya Alhamisi, majira yalikuwa ni mapema, mida ya saa 2. Hapo tukatembea tangu mwaka huo mpaka sasa, takriban miaka 17 tuko katika ndoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini sisi ni ajabu kidogo, sisi tumeokoka tukiwa ndani ya ndoa. Bwana atusaidie sana. Shukuriwe kijana ambaye hujaoa na umeokoka. Sisi tumeoana kabla ya kuokoka. Kwa hiyo mimi na mke wangu tuliokoka pamoja. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndani ya mwaka huo huo 2007. Lakini Mungu alitutumia katika habari ya uinjilisti na kufanya huduma mbalimbali ikiwemo uimbaji. Tangu 2008 tuliendelea na huduma tukiwa pamoja na mke wangu kabla ya watoto. Sisi tulikaa kwa muda mrefu kidogo bila kupata watoto. Lakini ashukuriwe Mungu, katika kipindi hicho tuliendelea na tukafanikiwa kupata mtoto wetu kama 2010 hivi. Kwa hiyo tulikaa kwa muda kidogo. Lakini Mungu alisaidia pia katika habari ya uimbaji. Mnamo kama 2016 niliweza kuzindua albamu moja ya nyimbo za Injili. Wakati huo nikiwa kwa mchungaji Myovera, Gaspar Myovera pale Kibada. Lakini pia Mungu ni wa ajabu, 2015 nilianza kusikia wito wa huduma nikiwa hata sielewi maana yake ni nini, lakini nikawa nasikia msukumo huo mkubwa kabisa ndani ya moyo wangu. Ijapo huko nyuma nilishaambiwa hata kuachiwa kanisa kubwa kabisa la watu wengi sana, lakini mimi nilisema hapana, bora niishie tu hivi, uinjilisti na uimbaji na tosha. Lakini kumbe Mungu alikuwa na kusudi. 2018 nikaenda kusoma chuo cha kupanda makanisa. Lakini kanisa hili tulilopo hapa sasa hivi, tarehe 1 mwezi wa 10 ndio lilianzishwa hili kanisa nikiwa mwinjilisti na pamoja kwa kushirikiana na wainjilisti wengine kutoka kanisa la TAG pale Vijibweni Kati. Tukaanzisha huduma hii chini ya mchungaji Chamgwanko. Tukaanzisha huduma hii mahali hapa katika mji huu tarehe 1 mwezi wa 10. Ilikuwa majira kama ya saa 9 ndio ibada yetu ya kwanza ilianza kufanyika hapa. Kwa hiyo ikaendelea na 2018 nikaenda chuo cha kupanda makanisa. Lakini Mungu ni wa ajabu, 2019 mwezi wa kwanza tarehe 28 nikakabidhiwa huduma hii kuisimamia. Sasa nikiwa kama mchungaji wa mahali hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Wale ambao tulianza nao unafikiri wanafahamu kitu ambacho kiliendelea. Mwezi wa pili nilifanya mkutano hapa mkubwa sana, ulibariki sana na watu walimjua Mungu sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ashukuriwe Mungu, ndani ya mwaka huu tena Mungu akawa ametamani niongeze viwango vya huduma na hasa kielimu kwa kwenda chuo cha Biblia ambacho nachukua degree pale. Sasa jambo hilo linafanyika na wewe mwenyewe ukiwepo, baadhi yenu ambao mmekuwa mkinishika mkono na kunitia moyo na kuniombea na kuniambia, mchungaji, tuko nyuma yako, hata ninapokuwa na mambo mengi kabisa yananisonga, lakini bado mlizidi kuniombea na bado mlizidi kuniwezesha. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hata sasa bado niko katika harakati ya kuendelea tena, kwa sababu inabidi nisome miaka miwili ndio nihitimishe ile miaka mitatu ya diploma. Mungu ni wa ajabu. Siku hii ya tarehe ya leo ya tarehe 15, katika miaka yote Mzee Grace nimekuwa naye kwenye huduma kwa muda sasa katika kanisa hili, lakini mwaka huu mmefanya sana. Si kwa uchache mnaouona, ila mimi kama mtumishi, ujumbe umepita hata kwangu ukagusa. Hatufanyi tupate faida. Mimi nilikuwa na kazi zangu tu ambazo najiendeleza nazo, tena zilifika katika viwango vya juu sana, lakini Mungu akasema hapana. Lakini pia katika utumishi, mimi kama mawazo yangu hayakuwa hapa, lakini mawazo yangu yalikuwa ni nje ya hapa. Lakini Mungu alivyo wa ajabu akaniambia, wewe utafanya kazi hapa. Na kama mlivyosikia ushuhuda ule ambao aliuzungumza yule mwinjilisti mama yule aliyekuja, alisema kati ya wale wawili tunamuona Segera asimame hapa, si kwa mimi kutaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni Mungu ambaye amenisogeza katika vituo hiki. Kituo hiki kilikuwa ni kizito, kigumu, mji huu ulitawaliwa na giza la ajabu. Lakini Mungu alivyo wa ajabu amefanikisha. Mji huu ulikuwa hauendelei. Pote hapa palikuwa kote kumezungukwa majengo, ila kipande hiki kilikuwa hakijengwi.
Na kwa nini kilikuwa kijengwi? Kwa sababu nguvu za giza zilitawala hapa, na hata tulipoanza walituzihaki sana, wakacheza na ngoma. Sisi tukiimba kwaya pale, wao wanacheza pale, wanasimama pale, wanacheka, afu wanatucheka. Anasema hapo walishajaribu wakashindwa, hamtapenya. Sisi tukawaambia kwa sababu ni Mungu ametuleta, tutasonga mbele. Bwana Yesu atusaidie sana. Ashukuriwe Mungu, ni wa ajabu, hata sasa bado tupo na tunasonga na hatutarajii kuondoka wala kufifia. Sisi tutasonga, wakifeli wafeli wao, sisi tutasonga. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kwa baraka hizi, mimi na mke wangu pamoja na familia yote tunasema Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mmefanya jambo kubwa sana. Sana. Mmefanya jambo kubwa sana. Kwa kweli sikutegemea. Nimewambia mwaka huu mmefanya sana. Endeleeni, kwa sababu ni kipawa cha Mungu. Naamini Mungu wa mbinguni hata waacha wala hata wapungukia. Kuna mahala sana mmetoa pakubwa sana, pakubwa sana, pakubwa sana. Nimeletewa vitu vingi sana. Naomba nisome neno hili alafu nikakubariki. Naomba nisome Wafilipi sura ya 4. Kwa kukomboa wakati. Naomba nianze na mstari wa 4. Ila kwa kufaidi kabisa, wacha tu tuanze mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu wapendwa wangu, nawaonea shauku furaha yangu na taji yangu, hivyo simameni imara katika Bwana, wapenzi wangu. Namsihi Euodia na msihi na Sintike wawe na nia moja katika Bwana. Naam, nataka wawe pia, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana waliishindania Injili pamoja nami na Clement naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusaidiana, kuomba pamoja na kushukuru. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo kweli, yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwamo wema wowote, ikiwamo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Nalifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mwisho mmeuhuisha tena fikra zenu kwa ajili yangu, kama vile mlivyokuwa mkinifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Najua kudhiriwa, tena najua kufanikiwa. Katika hayo yote na katika mambo yote yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lakini mlifanya vema mliposhiriki nami katika dhiki yangu. Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi wa Filipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu. Kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Sasa atukuzwe Mungu Baba yetu milele na milele. Kanisa tuseme amen. Naomba niwaombee kupitia maneno haya ya Paulo alipokuwa akiliambia kanisa. Ni maneno kama yangu, ndo maisha yangu. Nilitembea na suruali moja, kuna wakati nililala bila kula, kuna wakati nililala giza, kuna wakati nilikosa chakula, ila kuna wakati nilipata, kuna wakati nilifurahi. Lakini mara nyingi mmekuwa mkinitia moyo, lakini pia mkinifurahisha. Hata wakati sipo ndani ya kanisa hili, nikiwa niko chuo, bado mmekuwa pamoja na mimi, na hata sasa bado mmeendelea kushikamana na mimi bila kujali yale yaliyoko mbele yenu kama majukumu, bali mmeendelea kunitia moyo mimi na familia yangu, lakini pia kuifanya huduma yangu niifurahie kwamba Mungu hajaniacha. Naomba niwaombee maombi haya maalum kabisa, na mbingu ziwabariki. Kama unaweza ukasimama, shika mkono wako mmoja kifuani wa kushoto, alafu wa kuume. Naomba inua juu. Naomba inua juu. Hebu mpe mic mama mchungaji. Wakati naomba naye atakuwa na kuombea. Sisi ni familia. Jambo hili ni jambo muhimu sana. Mmelifanya kubwa sana. Limekuwa la baraka sana. Limekuwa la baraka sana. Wewe ni Mungu Bwana uliyewasaidia watumishi wako hawa kuwapa macho hata kutazama. Sogea mbele mama mchungaji. Shika kwa uaminifu. Funika macho yako. Naenda kukuombea wewe na uzao wako. Wewe na uzao wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu uliye mkuu na mtakatifu wa mbingu na nchi, tazama Bwana, tuna kila sababu ya kurudisha utukufu zako Mfalme kwa ajili ya watoto wako hawa mtakatifu wa mbinguni.
Baba, nakuinua na kutukuza Baba kwa ajili ya watu wako hawa uliowapa neema ya ajabu Bwana, hata kulitazama Bwana jambo hili kwa ukubwa sana, jambo hili kwa ukubwa sana, jambo hili kwa ukubwa sana.
Tazama Bwana, wewe ni Mungu mwenye nguvu, muweza, Mungu mwenye mamlaka. Ni wewe Mungu peke yako unastahili heshima na utukufu.
Wakasema mwaka unaisha, tutatoa nini kwako e Bwana?
Tazama Mungu, tunaweka mbele zako watoto wako Bwana.
Tutatoa hiki tulicho nacho, juu ya umasikini wao, juu ya utajiri wao, juu ya maisha yao walionayo, juu ya mambo walionayo.
Tazama Mungu, tunaweka mikononi mwako watoto wako Mfalme. Tazama Jehova walivyojitoa mbele yao Mfalme.
Ee Bwana Yesu, wakasema hivyo hivyo tutatoa watoto kwa wakubwa.
Tazama Bwana, kazi zao Mfalme nyumba, lakini Bwana, kwa neema yako na nguvu zako Mfalme, nenda kawagusie Bwana, nenda kawakumbuke Mtakatifu, nenda kawaguse Mungu, wakumbuke wa kike na wa kiume Jehova.
Baba ukawabariki, wakatoa e Bwana kwa namna ya ajabu, wanaume na wanawake. Baba ukawakatoa bila kujali, bila kujali.
Tazama Jehova, hawana dhambi sana Bwana, bali Mungu ni kwa ajili ya moyo wa tayari ndani yao.
Ee Bwana Yesu, katazame maisha yao, tazama familia zao, tazama ndoa zao, tazama biashara zao, tazama kazi zao, tazama Mesaya.
Watazame upya Jehova, wakumbuke Mfalme wa amani, wakumbuke Bwana Yesu, wakumbuke kwenye ufalme wako Jehova Nisi, wakumbuke Jehova Shama, mfalme wa amani usiyeshindwa.
Usinyamaze Bwana, wanapopita usiku wa manane, wanapopita ndani kwao, wanapopita kwenye kazi zao, wanapopita kwenye mambo kadha wa kadha, wanapopita kwenye majaribu yao, Baba watazame, hata wakiwa hawana changamoto, bado watautafuta uso wako.
Tazama Bwana, waliokoza kupitia kutoa kwao Bwana Yesu, nenda kawaguse Bwana Yesu Bwana Yesu, nenda kawaonekanie upya mfalme wa amani, wainue tena Jehova mbingu na nchi, wainue tena watoto wako Bwana, waguse Bwana Yesu, wakumbuke Mfalme
Baba wakumbuke Bwana, uwafunike kwa uwepo si kawaida, Uwajaze baraka, wape hekima na maarifa, watazame viongozi waliosimamia jambo hili. Yesu, hawakulala, wamekuwa wakituombea kanisa lako Baba, wametuombea usiku kucha, wanatuombea Baba, wamekuwa wameacha ya kwao, wameacha kula na kunywa Baba kwa ajili ya kutuombea. Bwana Yesu, uwakumbuke Bwana, uinue huduma zao, uinue vipawa vyao, uinue karama zao, uwajaze nguvu, uwajaze uwezo, uwajaze mamlaka.
Kwa jina la Yesu ninaikataa katika jina la Yesu. Baba, nenda kawakumbuke mfalme. Baba, watazame mfalme. Watazame tena mtakatifu, wakumbuke Mungu wangu, wakumbuke Mungu wangu mwenye nguvu, wakumbuke Mungu wangu usiyeshindwa, kumbuke Mungu wangu usiyeshindwa, mfalme wa amani.
Baba, wanatumia hata usafiri kutoka hapa kwenda makwao, wanatumia usafiri kuja. Yesu, hawajali, wanachokiangalia ni wewe, jinsi unavyowabariki na kuwafungua.
Ni wewe peke yako unayekuabudu, ni wewe peke yako unayekutumaini, ni wewe peke yako tumaini letu, ni wewe pekee tumaini letu mfalme.
Tazama Bwana majeshi, usinyamaze kwao, uwatetee, uwapiganie, uwawezeshe, wafunike Bwana wanapoenda kumalizia mwaka.
Baba, asante kwa neema ya watoto wako hawa. Asante Mungu kwa vile ambavyo Bwana umewatazama upya.
Yesu, mwaka ukawe wa neema kwao. Yako mahitaji nao wanayo Baba, na waombea baraka za rohoni na baraka za mwilini, wajaze Bwana wakafanikiwe kwa mwanzo wa wiki hii Baba, ikawe mwanzo mzuri kwao, wakafanikiwe kwa namna ya kipekee katika jina zuri la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai.
Asante Bwana kwa vile ambavyo mfalme utaenda kuwagusa na kuwabarikia mtakatifu. Asante Bwana kwa vile ambavyo Mungu unaenda kuongezea mfalme wa amani. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Asante Mungu kwa sababu hutowaacha wala hutowapungukia mfalme. Asante mtakatifu wa mbingu na nchi, tukiwakabidhi watoto wako hawa mikononi mwako.
Asante Bwana majeshi, maana neema yako ni kuu. Kwa sadaka hii naomba Bwana ikawe harufu, manukato ya kupendeza mbele zako.
Asante Mungu wa mbingu na nchi, kwa damu yako takatifu.
Dua na sala zako watakazoomba kwenye hii madhabahu Baba, ukawafanikishe na kuwapatia sawa na haja ya mioyo yao, kupitia jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, naomba na kushukuru.
Asante.
Kanisa la Mungu tuseme amen. Asante. Naomba keti dakika moja sasa nikuage. Keti dakika moja nikuage. Naomba niseme mambo machache sana nikuage. Tutakuwa kama ilivyotangazwa, tutakuwa na semina ya Christmas, lakini pia tutakuwa na sinema mahali hapa, lakini tutakuwa na mkesha wa Christmas ile tarehe 24 kuamkia 25. Amen. Kwa hiyo jiandae, alika na watu wengine kwenye ile semina ili kwamba mambo yaende vizuri kabisa. Amina. Lakini nikutangazie mambo ya mwakani, uanze kujiandaa. Mambo ya mwakani uanze kujiandaa. Jambo kubwa la kujiandaa, jambo kubwa la kujiandaa. Mwezi wa 5 tutakuwa na Family Day. Kwa hiyo anza kujiandaa. Family Day tutakuwa na matukio mawili tu mwakani makubwa, nje na haya mengine ya kiidara na nini, lakini tukio la kwanza itakuwa ni hilo la kifamilia, ambalo familia zote tutaungana na marafiki zetu, tutawaalika, watakuja hapa, tutakula na kunywa pamoja nao, tutacheza. Alafu baada ya hapo tutakuwa na sherehe kubwa kabisa katika huo mwezi wa 5. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama nilivyokupa hiyo historia ndani ya miaka kadhaa, miaka 17 iliyopita, jinsi ilivyokuwa mpaka hapa tulipo sasa. Kama nilivyotangulia kusema kwamba sisi hatukuwa Wakristo kama nyinyi mlivyo. Mimi ndio maana nachukia sana mtu anapocheza cheza na Ukristo. Sisi hatukuwa hivyo. Kwa hiyo Mungu alitupa tu neema tukaoana katika dini yetu, tukaishi. Mungu akatupa neema ya kukaa tena hivi katika Ukristo. Kwa hiyo tarehe hiyo ambayo tutakuwa na sherehe hiyo ya Family Day, basi tutaunganisha na sisi tunawaomba kama kanisa, tutaunga pamoja sherehe kubwa kabisa ya kubariki ndoa ya mchungaji wenu. Naamini kama kanisa mtatuunga mkono katika hilo, na tutaitengeneza sherehe itakuwa kubwa hapa hapa kanisani, tutaitengeneza iwe nzuri ya kufana sana, kwamba wewe ufurahi na familia yako, lakini pia ufurahi na familia ya mchungaji. Sitakuwa baraka wapendwa? Asante sana. Basi kwa hilo nitaomba viongozi wote, tutakutana saa 1 siku ya Jumamosi, saa 1:30 tutakutana hapa. Kwa hapo wote tutakuwa tumetoka kwenye pilika pilika zetu, tumeandaa maandalizi. Kwa hiyo saa 1:30 tutakutana hapa. Amina. Kwa hiyo niwaombe viongozi wangu mwe vizuri, ili kwamba tutakapokuwa nimeondoka tuliache hilo jambo likiwa tayari linaendelea na mchakato mzuri kwa ajili ya Family Day mwezi wa 5 2025. Amina wapendwa. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Lakini pia mwaka huo tutakuwa na tukio kubwa jingine, ni mahafali ambayo tutakuwa na hitimu pale Mtama, chuo cha Biblia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tutakuwa na sherehe pale Mtama, lakini kwa wale ambao watabarikiwa kufika wafike. Lakini nilikuwa natamani pia, kwa sababu itakuwa ni tarehe 1 mwezi wa 11, nilikuwa natamani pia kanisa tufanye sherehe hapa tena nyingine nzuri kabisa. Si sawa sawa kabisa. Bwana tusaidie sana. Tarehe 1 tutakuwa tunahitimu, kwa hiyo kwenye tarehe 2 nitakuwa nimerudi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kama kuna mambo ambayo unaweza ukanisaidia, kama kuna mambo ambayo unaweza ukanisaidia, ni haya mambo machache magumu sana kwangu, lakini naamini kwa kushirikiana na wewe yanaweza kuwa mepesi. Kuna swala la suti ambalo linatakiwa huo mwezi wa 11. Kwa hiyo unaweza ukasema kama hili jambo ambalo mmelifanya leo la baraka kabisa, unaweza ukasema mimi katika kumbariki mchungaji katika kuhitimu kwake na kutambua uwepo wake, naweza nikafanya jambo hilo la suti, nikajiandaa kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 11 nitakuwa najiandaa habari ya suti, itakuwa ni jambo zuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwingine anasema hapana, mimi nitamvisha viatu, pia sio mbaya. Jamani, nende na makobazi kweli yaliyoisha chini hivi hivi. Eti binti yangu kweli wanaohitimu wanakuaga hivyo. Bwana atusaidie sana. Mzee nani wewe, hata wewe unaangalia kweli hayo unaweza ukahitimu nayo kama hayo. Kwa hiyo unaweza kusema namnunulia kiatu kizuri halafu akahitimu nacho. Itakuwa baraka sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pia kuna mambo ya joho na vitu vichache ndani yake ambavyo huwa vinagharimu kama 150,000 kwetu sisi, kwa namna ambavyo nimechunguza itagharimu kama 150,000. Naweza kusema mimi nitajitolea katika hicho, katika mambo ya joho na vitu vingine hapo, mimi hiyo nitaitafuta. Barikiwa sana na Yesu. Hayo ni mambo makubwa ya mwakani mwezi wa 11. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kutakuwa na kutakuwa hivi ni vitu vikubwa ninavyokuambia. Kutakuwa na kulala nje ya kambi. Huwa tuna mkimaliza chuo mna siku mnapewa wiki moja ya kuondoka, alafu mnarudi tena, mkirudi mnarudi na wenzi wenu. Yaani kila mtu anarudi na mume wake na mke wake. Hamlali chuoni. Mnatoka chuoni. Mnakuwa sio tena wanachuo. Umeelewa? Mnakuwa wahitimu, mnalala nje roji. Kwa hiyo kule kwa roji za kule, roji nzuri ni 30,000. Kule simple tu. Huku mpaka 50,000, laki ngapi? Kule 30,000 nzuri. Bwana atusaidie sana. Sawa sawa. 30,000 kwa siku 4, 120,000. Si sawa sawa? Hayo ndo mambo makubwa ambayo nitakuwa nayo. Sasa nenda nayo, alafu wewe jifikirie kwamba ni lipi ambalo unaweza kufanya mwakani, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Amina wapendwa. Kwa kweli tukiwa na moyo huu mtaifanya huduma hii kuwe sana, kwa sababu nina maono makubwa ya hii huduma na tunaamini kwa kushirikiana tunaweza tukafanikiwa sana. Amina. Hivi hebu naomba wanaosoma sekondari na vyuo mpo? Hebu nyosha mikono kama mpo. Asante. Kule nje kama kuna mtu mwanafunzi naomba abaki. Naomba nyinyi mnaosoma sekondari na vyuo bakini hapa hapa, msiondoke. Nyosha mkono wako wa kuume nikuombee. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa ajili ya mambo yote ambayo Mungu umeamuru yawe kwetu siku ya leo. Asante kwa ajili ya watumishi wako hawa ambao Bwana umewapaka mafuta ya namna ya ajabu kwa ajili ya hiki ambacho Mungu amekifanya. Lakini nakushukuru kwa ajili ya ibada nzuri tangu tumeanza hata tumeenda kuhitimisha. Asante Mungu Mwokozi, maana Bwana utatenda na utaendelea kutenda. Na wakabidhi mikononi mwako tunapoondoka na kwenda kwenye mkutano. Roho Mtakatifu, naomba ututangulie, utufunike kwa uwepo wako. Asante kwa ajili ya watumishi wa Mungu wanaoendelea kuitazama Niko Gospel na kuifuatilia Bwana na kuona jinsi ambavyo wanabarikiwa. Yesu, naomba pia ukawaguse Bwana, na hatimaye pia tunaiombea hiki chombo Baba kiwe baraka kwako na ukatufanikishe kutupatia Bwana kamera na vyombo vingine muhimu ambavyo Bwana vinahitajika ili tuweze kufikia watumishi wako walipo kokote katika dunia kama jinsi wanavyotusaidia Bwana. Tunaomba neema yako ikawaguse watu hao, ukawaponye, ukawawezeshe, wainue kutoka chini kwenda juu. Baba, kila mmoja Bwana ukamguse kwa namna yake katika kushiriki kwenye hiki chombo. Basi Roho Mtakatifu, nenda kamtumie kila mmoja Bwana. Tunaenda kuondoka mahali hapa, Nenda nao wanaosafiri kwa vyombo vya moto, nenda nao wanaotembea kwa miguu, wafikishe salama. Hatimaye tukakutane tena siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa na siku zingine zote za idara, hata Jumapili Bwana tutakapokutana tena kwa ajili ya ibada. Roho Mtakatifu, tunaomba neema yako iwe pamoja na mjoli wako kupitia jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kushukuru. Amen. Asanteni. Mungu awabariki sana. Basi tukutane tena kwenye mkutano pale Tuamoyo. Shalom, shalom.